Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Siku ya leo bodi ya filamu imeungana na jukwaa la Social na Mimi ambalo linaendeshwa na mtangazaji wa TV wa Clouds TV Shadee, ambaye kupitia Social na Mimi bodi imesema ya kwamba itawapa nafasi wasanii wa filamu kuweza kupata elimu zaidi juu ya matumizi ya mitandao. Kama utakuwa unafuatilia jukwaa la Social na Mimi, limekuwa likitoa taarifa na elimu mbalimbali juu ya matumizi mazuri na sahihi ya mitandao kwa wanafunzi, lakini Temi hapa limeungana na bodi ya filamu kwa ajili ya kudili na wasanii kuweza kuwasaidia namna nzuri ya wao kuweza kujibrandi kupitia mitandao, lakini pia kutangaza kazi zao na hata kwenye kuzifanyia mauzo. Huyu hapa ni katibu kutokea bodi ya filamu Dr. Kilonzo akiwa ameambatana na mwandaaji na mwanzilishi wa jukwaa la Social na Mimi Shadee.
Bodi ya filamu tumekuwa tuna utaratibu huo, tumekuwa tuna program hiyo ya midahalo ambapo Bibi Irene pale ataeleza vizuri kwamba inakwendaje, lakini tumekuwa tunaendesha midahalo mara kwa mara ya wasanii. Kwa this time tumeona kwamba ni jambo jema sana tukishirikiana na Shadee hapa, Bi Saida Khalfan, kwa ajili ya kutekeleza ama kukamilisha jambo hili. Tutakumbuka kwamba mwaka jana, mwezi Mei tarehe 22 Mei 2022 tulikuwa na mdahalo mkubwa ambao ulihudhuriwa na wadau wetu wa filamu takriban 200, na katika hoja ambazo zilijadiliwa ni swala zima la masoko ama ununuzi wa filamu katika mitandao. Kwa tukaona kwamba kama mwendelezo wa lile jambo kulitafutia suluhu, tumefikia wapi? This time tarehe 28 April 2023 tutashirikiana Bodi ya Filamu pamoja na jukwaa la Social na Mimi. Tarehe 29 April 2023 Bodi ya Filamu itashirikiana na jukwaa la Social na Mimi ambalo limeanzishwa na linaendeshwa na Bi Khalfan, Bi Saida Khalfan ama Shadee, katika kuendesha mjadala wa masoko katika masoko ya filamu kidijitali. Kwa tuko hapa kuwahamasisha wadau wa filamu na Watanzania kwa ujumla kushiriki. Tutaandaa utaratibu na utatangazwa, lakini kwa sasa ni vizuri kwamba wadau wa filamu na Watanzania wajue kwamba tarehe 29 Aprili 2023 tuna mwendelezo wa ule mdahalo ambao tulifanya mwaka jana. Safari hii tu ni kwamba tunashirikiana na jukwaa hili la Social na Mimi.
Kama alivyoongea dokta ni kwamba this time round Social na Mimi ikishirikiana na Bodi ya Filamu, na kwangu mimi hii ni opportunity naweza nikasema, na pia itasaidia Social na Mimi kukua zaidi, lakini pia elimu ambayo itakayotolewa kupitia Social na Mimi whereby mpango ni ule ule, kutakuwa kuna influencers ama kutakuwa kuna watu naweza nikasema corporates whereby they will come na kuongea na wasanii kutoa hiyo elimu, because last time nilichukua wasanii, nilimchukua Nandy, nilimchukua Sarafina, nikamchukua Dr. Isaac. So nitachukua zaidi watu wakubwa zaidi pia ili waweze kutoa elimu kwa wasanii, because ukiangalia katika mitandao ya kijamii wasanii pia wanahitaji sana elimu, kujibrand, kuuza kazi zao. Mimi nampongeza sana Idris Sultan whereby movie yake ipo Netflix. I mean movie aliyo act ipo Netflix. This is a very huge step kwa Idris, na pia tungependa wasanii wa Tanzania wa filamu waweze kuchukua mfano kama ule, lakini with Social na Mimi ikishirikiana na Bodi ya Filamu, elimu ambayo itakayotolewa pale, pengine wasanii wetu wataweza kuchukua mawili matatu ambayo yataongelewa siku hiyo. Ukumbi utakuwa ni CRDB Hall tarehe 29, lakini pia kutakuwa kuna pop-up shops. Kwenye Social na Mimi tunatoa fursa kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Let's say nikienda mavyuoni naangalia wafanyabiashara, wanafunzi, tunatangaza biashara zao. Lakini pia kwenye this time round kwa wasanii pia, si ndio doctor? Walete biashara zao.
Japo utaratibu tutawaandalia, tutawatangazia rasmi, Lakini wawe standby.
Okay, utaratibu utaandaliwa rasmi, lakini pia wawe standby just in case tukishatoa utaratibu then wajue kwamba kutakuwa kuna pop-up shops.